Mtazamaji, leo hii Rais wa Uganda Yoweri Museveni yupo nchini Kenya kwa ziara ya siku 4 ambayo iliweza kuanza siku ya jana, na leo hii baada ya kufanya mahojiano ya moja kwa moja na wanahabari maarufu katika taifa la Kenya na pia kushiriki mikutano na Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Yoweri Museveni ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na nafasi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuipata katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika mwezi wa pili mwaka 2025. Kulingana na Mheshimiwa Museveni ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi sahihi kwa kupewa jukumu hilo kutokana na kile ambacho aliweza kukizungumza katika miezi iliyoweza kupita baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuelekea katika taifa jirani la Uganda kwa ajili ya kuomba Mheshimiwa Museveni aweze kumpigia kura katika nafasi yake hiyo ya AU. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii idadi kubwa ya wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kufurahishwa na kile ambacho Mheshimiwa Rais Museveni ameweza kukizungumza kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika nafasi anayozidi kuitafuta siku baada ya siku. Sote tunafahamu kwamba katika ziara aliyoweza kuifanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika taifa la Uganda aliweza kuahidiwa ya kwamba kura ya Uganda itaweza kupewa ili aweze kuchukua jukumu la kuwa kiongozi mpya wa AU ambapo ni uwenyekiti. Pia imeweza kubainika kwamba Rais Museveni kwa ziara ambayo imeweza kuifanya nchini Kenya huenda akaweza kufanya mkutano na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla ya kurudi katika taifa jirani la Uganda.